Tu.
Ah, tu we koma, lazima ishe chai tunakunywa. Ha? Uko serious Kiki? Bado nadhani inaenda mbali. Sisi ni wenye tunajua Steve hapa mbele na nyuma. Watasema ni wivu, Daisy ako na wivu, oh, sijui nini, lakini there are people, wacha nikwambie, like unaona Kiki, there are men you can never control. Ni kama venye Ana alijaribu kucontrol mtu kama Samir. Samir, you cannot control someone like Samir. Ikaisha tu hivyo hivyo. Akaenda akafanya vitu. Anyway, I'm not going to retrieve everything until that day ya chai. Saa hii anarudi anadhani
Kuongelelea, acha kuongelelea Kaswende family wewe. Koma. Huku sikia recording.
Eti Daisy hata wewe uliachwa. Ah, nikome wewe, niliachwa lakini hata
Niseme.
Unaongelelea Kaswende family.
niliachwa lakini si mimi sipe, mimi hata nikiachwa you will never see me running to that motherfucker kwenye nani disrespect.
Ati unataka kuongelelea Kaswende family yenye wanaweka kwa recording, wanaanza kuongea ati you know we should love Pep, tunafaa kupenda Pep, haufai kuacha asijue akuwe disrespected. Yenye kosokoso, yani akili ndogo, akili ndogo kama ya kichwa ya kibiriti. Ati wako hapo wana negotiate on behalf of a man and the man does not even care about them. Amerudi akawaanika wote, wanawake wajinga, ati hoho, eti sijui nilikuwa nimeambia hata ule asijaribu kuongelelea Pep, niliambia mpaka Sherry Gabriela, nilimpea warning. Ai, utadhani wanawake wamechizika kagima gimoro donjo wigi ala ati wako hapo babe.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Germany, Pro Max.
I pay the D the microphone. D take over. You listen.
Kiki.
Yes, Diana.
Anyway, I think hiyo imeisha because I've already explained what I needed to explain. Unaona? So Steve ameamua kushuka and that's fine.
Yeah.
So hayuko hapa. So sita endelea.
And you know what? There's something I've realized. Anna is such a coward. She cannot hold a conversation freely. Lazima anataka aonekane superior.
Oh, she can't.
She can't. Anna hawezi keti akahapo. And by the way, I respect Steve. Nimeona Steve ni mtu anakubali, unajua hata kama at some point you my friend lazima uta aliita bebu wako hapa lini? Tuanze hapo. No one called.
Actually, actually, she even looked really bad.
Hey.
It's actually embarrassing. Like unajua, like if he's a man enough, he should have just allowed him aendelee na conversation.
Yeah.
Unaona, it was really a good discussion, but they decided to make it like it's so crazy, unaona. And even when she came, unajua alikuwa anakuja akifikiria nitamjibu.
Alafu
Yeah, I was not gonna make it.
And then sisi tumeita bebu wake. Nani aliita bebu wake hapa? If I remember, no one.
Si alikuja peke yake.
Kiki, wacha niwaambie, Hana anataka kuwa controlling, anasahau kuwa Steve can never be controlled.
You know? Huyo mtu alikuja peke yake.
Mnajua Steve, lakini sasa truth ya Steve hawezi kuwa controlled.
Amejileta mwenyewe.
Imwache tu, atarudi tu mwenyewe. You can never control Steve.
Sasa hatutaki arudi, arudi kudu kufanya.
No, but I am just meaning, unajua like ana act like oh baby baby shuka nini, lakini there are people you cannot control. You can control them when they need something. Like unajua mtu kama Steve anajua chenye anataka, there's something ana chase around there. Na akisha kipata akishamaliza and that is all. Hauwezi mcontrol. Akikuwa nini inaitwaje, akiamua kulipuka atarudi na atalipuka, atachange. You wait for hisi tuko hii TikTok. You wait na muone. By the way, ngoja ninyamaze. Yeah.
That's the, that's the attention yenye huwa this most of these women on this platform, they keep on doing the same mistake over and over again. They are not paying attention to patterns za wanaume kwa hii platform, which is actually shameful. Hata ukiangalia comment section, ukiangalia reasoning ya wanawake, yani iko sad. Unaanza tu hata kuwaonea huruma because unaona vile wanawake hawana akili and you feel sorry for them. Imagine in 2026 women still don't know that women can be objectified using TikTok lives. It's painful to watch.
Yani kusikia mtu akisema eti sijui wamepatiana consent, sijui adults. Yani the shallowness of women on this platform, it's so painful to watch and to think that these are the people wenye wako hata na watoto kwa manyumba. You wonder what tomorrow is going to be. Yani unaona, yani women think it is okay for other women kupangishwa kwa platform kuonesha kuma zao ati they have consented. Mbona muoni kama wanaume wanaonyesha mboro zao kwa platform za wanawake? Why do you think it's not happening? Yani hamna akili mfikirie, yani hamna akili mfikirie muone kama mbona muoni mwanamke ana host wanaume na wanatoa mboro zao kwa life.
It's very
Yani women are stupid. Yani mpaka hata unajua sometimes I see this platform vile wanawake wana reason mpaka nasikianga tu woi jameni. And they seka and the same same women, wacha nikwambie, ngoja kidogo, the same same women when shit hits the fan wanakuja hapa kwa platform wakitaka support ya wanawake.
Something Diana, Diana.
It's the same thing HannaHbenta did when Samir alikuwa na mtusi, alitaka watu wamsupport. Unaona vile nani Samir sijui alikuwa amemwanika, akaenda kwenda kwa polisi kulialia. That is what she was trying to do, getting support from women. Yet the same woman ako na recordings za wanawake 200 kwa simu yake, anazirelease one by one akitaka. Oh God, it's just crazy.
In fact, let me tell you something. You know, there's a day, these days, this certain day, there was a lady dancing. And I came to realize kwa platform sijui ni ya Steve, munikumbushe comment section, and I was so comfortable. Ni kama hata these women were turning her on. Akiwaona wakidance hapo, she was like, babe, weka huyu big screen. Guys, hebu ni ilikuwa platform ya nani ya Steve? And I was super excited to watch those women ni strip for Steve. That's why unaona amefika hapa. Wacha niwaambie guys, kwa nini mimi nimesoma ana akili mimi. Yaani ni mtoto mjinga sana, msichana mjinga ana akili. Amefika hapa ameanza kutuita gui. Ana ulifikiri hatujui kusoma Kikuyu? Umefika platform yangu ukaanza kusema gui ino. Mbona umekuja ukituita mbwa tunakukali? Yes, alifika hapa na fujo sana.
Aya, mi sikuona, sikuona, sikuona.
Alifika hapa na fujo. Yes. Alifika hapa na fujo sana sababu alifikiri tumeweka Steve Nice hapa, sijui anaquestioniwa, sijui anafanyiwa nini.
Hiyo inamaanisha nini?
So hakuelewa bwanake mwenyewe ni conversation imembamba akajipandisha mwenyewe.
Hebu niambie tena. Hiyo kitu yenye amesema inamaanisha nini?
Unaona? Gui ametuita mambwa, eti mambwa mbwa hizi. That's why kwani nimeblock hiyo Papi J kwa nini?
Oh,
Yes. Huyo Papi J ndiye alianza kusema sisi ni mambwa.
Papi J ni nani?
Simjui huyo level 35, sijui huyo chokora shetani mzee anaropokanga ni mwingine kibaya. Simjui lakini nimemblock.
Sasa HannaHbenta ni mtu wa kutusi mtu umbwa. Sasa akitusiwa back si mtaanza kulia. Oh God, like seriously. Ako na bahati sikuona hiyo comment na sikujua inamaanisha nini. She's lucky I did not see that comment. Anyway, si tuko hapa.
Acha niblock kwa mwingine pension yake.
Kuna watu wengine kwa hii platform, wacheni niwaambie, there are some
Mimi niwaambie kama level yako iko chini sitambui.
I swear there are some people on this platform wenye hata wakinitusi nasemanga afadhali ningekuwa Mkristo niwaombee because yani I feel sorry for them, yani nawaonea huruma. Sasa mtu kama HannaHbenta anaweza nitusi mimi Diana, mtu anaambia
Mtu alicontrol banki ya baby iliishia Telegram.
nini mtu ana
Alicontrol banki ya baby iliishia Telegram, my friend. Amelambishwa vinembe TikTok mzima, Nairobi mzima.
wacha hata hivyo
Ni anachota wanawake, ni anaenda kuchipo wanawake kuonyesha babe, tukule huyu, babe, chukua huyu, babe, chota huyu, na unaenda kumshikia miguu shamelessly.
a person hey, guy.
Unakuja kuita watu mbwa, watu hata.
Mm.
Hebu tuendelee.
Unasikia? Na wale wenye wanasema ati Diana asiongee pale wanawake ati nilidance na suruali. Guys, August ninakuja na thong. August ninakuja na thong. Nikishamaliza procedure zangu zote nakuja na thong kama nimeweka machungwa tu kidogo kwa matiti zangu, uchi vile nilivyozaliwa kwa live yangu. Naked, I will do it and my life will stand. So get ready for it. It is my body. I can put my body. I have the power over my body. I Control my body, I'm not objective. Hiyo ni uduanzi wako, usiniingize kwa hiyo ujinga yako mimi. Hiyo tu. Kama uwezi ukaseparate issues ati unataka kucompare mimi Diana kukuja kwa live yangu kwa hiari yangu kusimama ati unataka kucompare na mwanawake kupanda kwa live kuonesha makuma na kuingiza mikono kwa kuma. Jinga kichwa pomblo.
Anyway, to cut it short, Hanna Benta control. Hanna Benta control.
Isha waone tu.
Ah, tu we koma, lazima ishe chai tunakunywa. Ha? Uko serious Kiki? Bado nadhani inaenda mbali. Sisi ni wenye tunajua Steve hapa mbele na nyuma. Watasema ni wivu, Daisy ako na wivu, oh, sijui nini, lakini there are people, wacha nikwambie, like unaona Kiki, there are men you can never control. Ni kama venye Ana alijaribu kucontrol mtu kama Samir. Samir, you cannot control someone like Samir. Ikaisha tu hivyo hivyo. Akaenda akafanya vitu. Anyway, I'm not going to retrieve everything until that day ya chai. Saa hii anarudi anadhani
Kuongelelea, hata kuongelelea Kaswende family wewe. Koma. Huku sikia recording.
Eti Daisy hata uliachwa. Ah, nikome wewe, niliachwa lakini hata
Niseme.
Unaongelelea Kaswende family.
niliachwa lakini si mimi sipe, mimi hata nikiachwa you will never see me running to that motherfucker mwenye anani disrespect.
Ati unataka kuongelelea Kaswende family yenye wanaweka kwa recording wanaanza kuongea ati you know we should love Pep. Tunafaa kupenda Pep. Haufai kuacha asije akuwe disrespected. Yenye koso koso, yani akili ndogo, akili ndogo kama ya kichwa ya kiberiti. Ati wako hapo wana negotiate on behalf of a man and the man does not even care about them. Amerudi akawaanika wote wanawake wajinga. Ati hoho, eti sijui nilikuwa nimeambia hata ule asijaribu kuongelelea Pep, niliambia mpaka Sherry Gabriela, nilimpea warning. Ai, utadhani wanawake wamechizika. Kagima gimoro donji wigi. Ala, ati wako hapo, babe, si nitakuzalia mtoto. Jamani, ati asubuhi, yani imagine asubuhi wakishashikwa miguu wanalazimishwa waende wakafanye test.
Siamini shida usiku.
Ati tena kutoka huko wanaingia kutafuta madawa za kupaka infection. Gai, ati lazima utaenda test. Ati Hanna Benta anakuja kutuambia vile sema, hey, mimi niliwalazimisha. Lazima wangeenda wote wa test, waende wa test wote. Hey, yawa.
Meanwhile, I wanna address this called Sheila Babe. Sheila Babe, leave me alone, my friend. Wacha nikwambie, mimi I don't beg for any love. Unaona? Wewe kama unajipendekeza pale unadhani ati Steve atakuja kupatia unga, my friend, I don't beg for that. I feed myself, I go to work and I come back home safely. Hakuna siku umeniona nikibeg wanaume hapa nikidisrespectiwa nikuje bado nasema baby, baby, I don't do that. Okay? Sheila baby, enda ujibegi huko, hata we mwenyewe anajua kabisa Steve akikujia utaruka huyo anapenda na umunyang'anye uende ukiendanga na uwezi pendwa.
Ujue saa ile wanabeg hivyo, saa ile wanabeg hivyo ati wapendwe, au pia ndo wananunua mayai na sukuma ya chakula yenye wanakula after kufanyiwa kazi, wanakula mayai na sukuma. Hiyo pesa pia haikukua, ilibidi sijui itolewe wapi. Oh my God, yani the level of
Makmende, wacha kushinda ukiinvite YPK. Mbona unashinda ukimuinvite? Stop.
The level of desperation yenye iko kwa hii platform. Ai, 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 hapana, it is sad. Iko sad.
Lakini akili yeah, nimeshangaa like if you're dating someone na upate ana have a sober conversation instead of helping this guy answer some questions, instead of standing with him ni kurun mtarun away.
Hiyo inakuanga ushamba, kwani ujuangi washamba vile wana behavingi? Wasichana wa shamba, wanawake wa shamba wanaingianga tu bubu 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 mahali patu wana conversation, anaingia. Twende twende. Ushaingia kwa baa ukapata bwanako akikunywa pombe na marafiki, unampata na marafiki, unamwambia twende twende, Yeah, it's the same scenario. So weird.
Mm.
Anyway, si tuko hapa tuko macho.
Umempata kuna wanaume wenzake kuliko ukae hapo usupport mzee kupiga stori na wanaume wake, ushaanza kumtoa hapo mbio. Twende baby, amka, acha hawa, twende. Hey.
Yeah, by the way, it was a good discussion, but unajua because they could not hold it, ndio maana aliamua akuje na matusi na aseme waondoke.
Haya.
Unajua, unasikia?
Mm.
That is why.
I hope ataweza ile heartbreak inapiga somersault. Oh my God, I can't wait. Ana, hey, si mimi nitazoom hiyo siku, hata si zoom na sura na zoom ukilia huko ukianikwa times 10. Ile kuanikwa inakuja this time round, utashangaa. Utashangaa ule si nice mwenye anikangi wanawake, lakini wewe ndio ataanika wa kwanza.
Supporters wao, wa supporters wake watamsaidia. Kina Jill, they will give her support.
Eh,
Watakuwa hapo.
Jila onangi when it comes to hizo news.
Watakuwa hapo.
Jila no Macmende, I like people requesting not being pulled up please. Hata kama ni rafiki yako. Sipendi hivyo. Aseme alivutwa, si vizuri. Mtu ana request yeye mwenyewe. Hebu tuendelee na recording yangu.
Boas amesema weka niko karibu hata mi kushuka niendelee kulala kidogo. I just put it on.
Yenye imeletwa na Steve Nice, niende tu nibaki nipige mboka yangu. Watu wa HannaHannahBenta, mmemaliza? Hebu endeni nipige mboka yangu tafadhali.
Hebu sikia Princess Gucci ati Steve Nice anapendwa, how about you? Hivyo ndio vile pia HannaHannahBenta alipendwa na Samir na Gilo pia anapendwa na Nalima huko chai. Ni sawa, si tuko tu sawa. Watu wapendwe tu. Ati God loves Hannah. That is why alimwambia aende akalipisha wanawake 5,000 akishika miguu zao. Huu God wenu lakini. Huu ni mwanduni God. Alafu akawapatia kaswende pia. That is the God of Hannah mwenye analeta kaswende inawashika. Ni huyo? Ehe. Huyo ndo God mnaongelelea.
Hebu tuendelee.
Tutafutie something out there. Mnajua we, nani Zubeda uko hapa ama tunaongea na mtu mwenye ashalala? Chekesha.
Naye amelala niko.
We, nasema mikebe. Mnajuanga mikebe hiyo huendanga tu hivyo snap. She's gone.
Na natafuta chai.
Don't try mimi na hiyo takataka Pamela yenye iko na sura mbaya kama mbuji ya matako ya shosho yangu mwenye alikufa 1946.
Oh,
Don't try me.
Sikia hata respect shosho yake.
Hiyo ujinga ya Wajaluo mchukue mahali mnachukua muchambe Wajaluo wenzenu. Mimi si Mjaluo wenzenu. Hiyo ujinga yenu mchukulie Wajaluo wenzenu bana. Don't try me, msiniletee hizo ujinga. That every time you are talking about Captain, Captain si lika yako takataka wewe. Oga Obinna, mimi si kama wewe mwenye unadinya mkundu.
Okapina.
Mimi sio kama wewe unadinya mkundu so that you can get famous and do anything. You are in the air, motherfucker. You can't even get a woman to stay in your house because you wewe ni mtu wa kudinywa mkundu. Hujui unadinywa mkundu saa ngapi na unadinyana saa ngapi takataka. Hiyo ujinga ndio uambie mtu mwingine. Mimi si mimi, I'm not you. I'm out of here.
Wacha niwaambie kitu.
Unadinywa mkundu ndio udinye huko.
I've just remembered something. Do you know the way this man ako obsessed na kusema watu wanadinywa mkundu na kudinywa mkundu na kudinywa mkundu na wanaume. Samir anadinya wanaume. Samir ni shoga, nimewaambia. It is not normal. Mtu mwenye ako kwa closet ama anadinya wanaume na anajificha ndo huwa anaongea hivyo. Nimewaambia, and one day mtu atakuja hapa kusema Samir alikuwa anadinyana naye one day. Take it to the bank, utaona. Keep it. I told you. There is no way any man mwenye ako straight anaweza kuwa saa yote anaongelelea wanaume kudinywa mkundu. No. Mm-mm-mm. Hiyo ni kitu amewahi kufanya.
So he's talking from a place of experience. Yeah, hivyo tu.
Oga Obinna ni nini alimfanyia?
Ndio nataka kusikia, hebu tusikie.
Kuna Andre Coutinho huko, idiot. Eh? You know, I've looked and nimekuangalia tu, you keep talking, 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 talking. Captain, captain, captain. You like you're obsessed. Like you are all, yani you can't get over. Captain, captain, captain. Si captain niliona niingia TikTok nikaona captain. Asivyo ukiingianga TikTok unaonanga ni captain peke yake ndio unaonanga. Na Pamela ako hapa anakaa kama marehemu mwenye amewekewa pamba kwa mdomo. Ako hapa ametoa mapua nje hivi yenye inakaa kama imewekwa pamba za white kwa mdomo. Eh? Amepanua mdomo hivi, captain, juu ulikuwa takataka. Mwenda mdinyane bwana, get over me. I'm not your age mate. Get over me. Idiots. Go open your TikTok and do nonsense else. Hiyo YouTube yenye mnafanya mfanye hizo material. Don't ever mention me. I'm not your age mate. You're not going to get anything from me. All you will get ni matusi. If you were thinking that you will get followers or shit, traction out of me, hakuna traction yenye unaweza pata takataka. Matusi ndio unapata kutoka kwangu. Idiot. Very stupid motherfucker. Umeshinda hapo kila mwanamke mwenye na date come to Oga Obinna. Nilikuwa nikidate Mbilikimo, come to Oga Obinna for an interview. Nikidate Sabrina, come to Oga Obinna for interview. Nikidate my wife right now, come to Oga Obinna. Nikaambia my wife, uende kufanya nini kwa Oga Obinna? What are you going to gain from that?
Okapina.
That's a local channel. Hizo ni takataka ndio wanaendanga kwa Oga Obinna. If you love yourself and you respect yourself, you never go to Oga Obinna. What are you going to gain from Oga Obinna?
Na Benta si alienda huko na Sabrina. Chekesha.
Ni nani Hannah Benta alikuwa ameenda kuchapa juu ya kuongea kaswende?
Si ni Sabrina ndio alienda kuchapa kwa Obinna.
Hii hapo tumejionea. Kai. Ai, we need a break. Unakumbuka akienda kupigana juu ya kuongelelea kaswende?
Mpaka ati babe wangu, mbona unakuja kuongelelea babe?
Pepo wangu.
Sabrina alikuwa ni kitu ilimsaidia, alienda na mtu wake.
Yeah.
Mtu wake.
Yeah. Hannah Benta kaliingia na t-shirt. Hey. Hata I think Hannah Benta amekuliwa na Okapina. Okapina.
Mikebe.
Usi.
Nimekwambia polisi wanafaa kutoa ile baji yao alafu waweke picha ya Nabenta kwa utumishi kwa wote hapo kwa logo.
Tena niwe. Tena niwe. Ati watoe nini?
Hiyo baji yenye wameweka hapo watoe waweke ya Nabenta.
Hakuna vile anaweza kuwa anaenda anaingia kwa Oga Obinna hivyo. Eh, hao wanajuana tususu na Oga Obinna. Nikosi.
Kisha ndio Obinna apate viewers ya alipo na YouTube. Idiot, my wife will never come to that kind of nonsense. What is he going to benefit? Si ulidanganya hapa
Sasa nikuulize, my wife alikuwa aende pale aongee lugha gani na ajuange pale aongee lugha gani na ajuange kuongea kwa Oga Obinna?
Hata the original wife that went there first time hata hakuwa na lugha, alienda tu vita kupigana na kuhip tu.
The new wife ajui hata kuongea, ataenda kwa Oga Obinna kufanya nini?
Ule Ataenda kukodoa macho.
Hata nikwambie nani na hiyo Ntinyari.
Wacha nitawaletea animal yenye inakaa injiniari anafanana na, ngoja nitawaletea.
Kuja kukochoa kwa live yako. Sasa hivi amegain nini kwa kukochoa kwa live yako takataka hii? Amegain nini kwa kukochoa kwa live yako? Si bado unamdinya. Na unamdinya ndio maana unaniattack left right and center. Unaniattack left right and center. Si captain sijui nini nini. Idiot. Atakupea kuma umemkua umekudinya hii miaka yote umekuwa ukimdinya na bado utamdinya na bado anaendelea kudinya na watu wengine. Tumia condom bro.
Huyo ni Gilo.
Hata if uko na gono uko
Hebu paka huyo mnyama lipstick.
Huoni makucha zake?
Hebu mweke.
Hiyo kanga kwa live ni kama amelewa tu 24/7 na anaendanga slow, anaendanga slow.
Ui. Maskini hakika kasichana kawenyewe
Unajua hii ni nini? Hii ni animal inaitwa koala.
Iko very slow na iko na makucha refu.
Sijui ningepata ile aliweka.
Inazubaa tu.
Pia Boscan kuna yenye aliweka mnyama kama huyu alafu akamweka lipstick.
Gani?
Wanafanana na Gilo kabisa. Nani ako
Unaona hapo Gilo? Gilo na mtoto. Koala ako very slow, yani hajali about anything. Hii animal huwa haishughulikii juu ya maisha chochote, yani inatembeanga pole pole, inaenda tu pole pole na makucha refu. Makucha ndio inatengeneza hiyo tu, hakuna kitu ingine. Sloth. Ehe. Sloth, sorry, hivyo hiyo ya ananga haraka na close range, close range ndio hiyo.
No, kabaya toa. Hicho mdomo ziko hivi.
Ai.
Ya Mungu.
Ananga haraka.
Mwenye alifanya Gilo na Samiri watu wakutane, Mungu anakuona. Yaani Mungu kabisa anakuona. Umeharibu kabisa future ya kasichana karembo kazuri hivyo.
The sad thing ni hakuna hata kitu anapata kwa hiyo relationship. Iko so shameful. Nothing. She's just laboring. Anachunga wazazi wa Samir akiwalisha.
Na unajua ukipatanga Meru 10 years guaranteed. I saw tuko too loyal. Yaani loyalty ndio woi woi Diana. Loyalty ndio tulipewa. Si upate mfanyikazi Meru alafu mtreat vizuri uone vile atakufanyia kazi. Utafikiri unamlipa extra money. We are like 30 man.
Basi Kiki ndio Kiki ndio sio loyal Meru. Kiki ndio sio loyal.
10 years guaranteed.
Acha ni mute.
By the time Gilo anatoka atakuwa amepinda mgongo. Amekuwa kashosho. Gilo atatoka pale kwa Samiri in 10 years to come. Na atatoka kama ameshazeeka hata mtambui. Atakuwa ameteswa akateseka vizuri. Mpaka akabeba maji mpaka mgongo, mgongo hata imepinda. Anakaa shosho. Tuendelee.
You have herpes. You have herpes yenye huwezi pona. Haina ugonjwa hiyo na dawa. Uko na herpes. Yaani uchekiwe kwa hospitali uko na herpes.
Wapi? US wapi love?
Wewe sasa you una spread herpes all over the place. Kwa sababu herpes yenye uko nayo haina haiwezi pona. Idiot. And you are
Kuna mtu ananiuliza how do you know hapati kitu? Let me tell you. Hata kama unapata pesa ngapi, unalala dakika 2 hivi unazima, unaamka unapata bwanako ashaanza kuongelea ex kwa live. Hawezi kuwa na peaceful marriage. Hata kama mzee anakupea pesa ngapi, mzee mwenye usipomchunga hivi na bunduki kwa kichwa na account uishikilia asiingie live. Eh? Ukilala hivi dakika 2, unajua ukiwa na mimba una oversleep. Unalala hivi dakika 2 unapata ashalipa mtu huko, anamstripia kwa live, anamdansia. Eh? Dakika 2 unapata amerudi kwa kina ex kwa video za kitambo ana hey. Hauwezi ishi na amani honestly. You can't.
thinking you are making me jealous for what? Idiot. Endo utibiwe herpes.
5 months.
Idiot. I know what you don't know, idiot.
I pray so Tendo.
You are here now promoting umalaya.
They should actually.
Sasa uko mwanamume mzima uko na platform kubwa. Oh, what will captain say? Eti Pamela kwa hapo na sura yake mbaya anakaa kama marehemu mwenye ametolewa kwa sanduku imetoka imepambwa. Ah, basi, alikuwa anatusipata. Takataka. Mtu anakaa kama mkufi amewekwa pamba kwa mkundu. Idiot. Wachaguo mimi msinishae bana, mimi ni Mkisii. Idiot. Mwende muongelee Wajaluo wenzenu. Matakataka ya mtaa. Kama hamna kitu yenye mnaongea kwa hiyo kipindi yenu mfunge. Don't ever try me bwana. Mimi ni captain. Mimi ni captain bwana.
Wajaluo mmefikiwa.
Takataka. Diogopi na shoga msenge wewe. Hata mshikana na akina PK mkulane mkundu idiot menace. Takataka. Akina Steve.
Ai mene tena.
Hiyo ndio mrengo akina Chifo. Hiyo ndio mrengo akina Chofri. Mwende mshikane
Ama wakapost wa TikTok wanakuanga bipolar. Kwani nani Samira alikuwa triggered kuona Jerry na Menace? Ndio maana alianza kukumbuka matibiti.
Mbona anatusi Menace bure jamani?
I've standards and I don't date. I've standards and I don't date. Me, I always keep records. Itakataka ikismell hapa. I recorded that motherfucker because I knew one day he would try me. I knew one day he would try me.
Really?
Now I'm not the one to be tried. Maybe I don't get tried with me, I've seen it all. Mi sikubalingi matakataka kama hizo zini try me.
Thank you, Breeze.
You try your mother, man. Don't try me. Yes, I recorded this thing. Jaribu na mimi ningepanga idiot. Takataka ya mbizi. Yani I've never seen an idiot who is so obsessed that you are there. You are trying to prove a point.
Pirikimo.
Eti uko hapo na entertain takataka zako za
Na ujue Tinyare lazima akae kwa hiyo live hadi ya mzee amalize kutukanana, otherwise atakipatapata.
I swear. Ui.
Eh?
Maskini si nilikahurumia jana. Kalikuwa kana drop kanaandika babe up up. Sometimes mbona nilikuwa naona hata ni kama Samira alikuwa na ka drop intentionally. Kaende nako akaread the room. Kalikuwa kanaanguka mara 20. Hmm? Recording za 2024 alafu anaongea nazo ni kama ni za saa hiyo saa hiyo.
Huku nje.
Acha niwaambie, Gilo aliamka alikuwa juu hiyo ni recording. Alianza kumwambia babe, babe zima huyo. Babe unaongea na nani? Mute huyo. Ndio mzee akamwambia hapana, ni recording. Imagine. Maskini huyo msichana.
Anamuota kama jua. Eh, anakanga hapo, atamute mzee atukanane, amalize.
Mm.
Acha nikuwekee picha ya Antinyari nikuambie ni kitu anapana nikumbusha nini.
Utasikia ubaya yenye nimefanyiwa wewe. You're not even a halfway there.
Endelea tu na recording.
Maajabu ya Musa. Utasema, Captain, ulipitia hii na bado ukavumilia.
Alafu unajua ndio alikuwa na but me I know walikuwa neno wanapiga na masimu wakuja wateteane kwa mtandao.
Thank you, Dr. Love.
Naonekananga mbaya. Nikikuja naongea hapa pa, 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 watu wanasema
But hizo unaongea lakini hao wameenda wameungana kikundi kukuja ku.
Yee, ndio huyo ni Ndinyare.
Ndio huyo Gilo.
Hey, Fautia.
Babe, babe, hivyo. Huyu ni unamuona
Umenimiss. Here I am. Nipe Simba basi.
Eh, hii mnyama anakuanga mslow.
akikuja kwa live bas mslow koala, mslow koala, huyu ndio, hii ndio Gilo kabisa.
Nipe Simba.
Kwa Kijerumani anaitwa Faulty, anaitwa aje kwa kinini
Kwa kizungu sinakwambia ni koala.
Dama, hapana, yako ifiki ya Gilo. Unajua yako ni ngono tu. Dama, yako ni ngono ukilewa. Chukua Viagra uweke nani? Jose kwa pombe. Dama, usiseme sijakupea tip. Chukua Viagra mumwagie kwa hiyo pombe. Kesho utuletee nini maoni.
Koala.
Kesho ukam na maoni na unilipe.
We,
This is her.
Kesho ukuje na maoni na unipee Simba. Sawa Damaris? Croquet ile ana.
Hii ndio inamdescribe kabisa. Hata vile zinatembea ukiona mkono tu mmoja kitambo itoke kwa branch iende kwa branch ingine ni 24 hours.
aki umeikiona kikipanda kwa mti kinafanya ah,
Ndio nimekwambia huyu ni Gilo.
aki hata kufikiria kumaanisha hata kufikiria kiko hivyo.
Wacha.
Yeah, very lazy.
Ninaona una glow by the way. Una glow.
Huwa inalala tu, kazi ni kulala. Na kukuja kwa live kuota mwanaume.
Na mjue vile Ntinyo anakuanga na akili ingine ya ujinga, yeye huona ni kama kujiua ndio solution ya kila kitu. Yaani tu naomba Mungu. Sasa nani atabadilisha Samira? Ama Gilo atoke kwa hii ndoa mapema mapema akazalie kwao. Najua kwa mtoto haizi teseka.
Kama yeye hakuteseka, hata mtoto wake hawezi teseka, atalelewa na kina Kiki.
Babe, babe. This is the evil.
Wanakuongelelea nini?
Nchi sasa wanakuongelea ni haki ya watu. Haki babe. Hao watu haki, hao watu haki, hata waelewi, hawajui vile unanipenda.
Wapande huyu ni Ntinyari. Ako bado nini?
Hmm?
Ako bado 2010.
Sinakwambia ni yeye, sinakwambia ni yeye, uski.
I hope so.
Hmm? Ukimpata hapo akitaka ametoka kunini, ngojeni niuoneshe
Alafu the way maskini Gilo ako na akili ya utoto, anafikiria kuplease in-laws, una please mzee. He, mwambie aite Sialo amuonyeshe hata kuenda kwa in-laws ni nothing. Hata kupelekwa kwa wazazi ni nothing, you can be replaced as early as tomorrow. Yaani wanaume wa siku hizi hata hawatambui chochote. Kupelekwa nyumbani ni nini? Gilo ako busy kuplease mpaka mabradha wa kina Samir, anapeleka mpaka madugu wa Samir kukunywa pombe. Eti yeye ndiye anawapeleka huko kama Zobu Club. Mama anakwambia amenunuliwa dera rangi zote. Mama ya Samir mpaka siku hizi ako na mtandio jamani, na ako Kisii. Yaani dera na mtandio, dera na mtandio. Hmm?
Ntinyari akichuna nini.
We.
Si niliwaambia Ntinyari ataanza kuchuna mpaka majani.
Hmm.
Majani nitawaonyesha akiwa Kisii huko anachuna majani huko Nyaribari Chache.
Manzi.
Ameamua kuwa
Alishapelekwa ushago.
Siku rahisi.
hapo ushago man.
Ule mwanaume hawezi mlipia nyumba tao.
Aki me too, I really pity her.
Kai. Ha, what a life.
Amlipie nyumba ni tao kama nani? Tao unapelekwa kama you deserve it. Ndio huyo Gila anachuna majani Nyaribari Chache.
My wife. Anaitwa my wife.
My wife. My wife loves my
My
Mi hata nikienda ushago Disemba, waniache nipike na kuni na kataa. Yaani heri hata nilifill hiyo gas. Yaani nyinyi mnajua kuwasha kuni. Ustruggle wakati ulikuwa una pesa alafu unapata pesa. Bwanako anafanya madrisa huku nje analipa mamalaya huko vile anataka alafu ukapulize moto huko. Hey, Gilo kuwa serious na wewe. Gas ni 3,000. Progas ni 3K my friend. Ikiwa na bana ni 3500. Hai,
unamwona ametoka kuchukua nini,
Eh. By the way, huyo anakaa Gilo kabisa.
si ndio? Kwa hiyo anataka kuchuna majani hapo kwa nini, kwa shamba.
imagine 3500.
My woman ametoka shambani, ametoa majani chai, anaelekea kwenda kupikia mother-in-law.
Refill hata ni 1200 mandonga.
Huoni hizo makucha ni zile zake mkebe leo ukakata makucha, si ni huyu?
Kati hizo makaratasi.
Mm.
Mhm. Sasa hiyo unajua sahii hapa ametoka kwa shamba, anataka kuingia kwa live na anangoja kamera afunguke.
Anangojea my husband amuke. We? Hey, mi saizi nipatane na bwana mwenye anataka kunirudisha ushago, si nitapotea? Wa?
Wewe ati nini Mkamba?
Maisha ya ushago vile inakuanga mbaya.
Huyu ni Mkamba Mkamba. Huyu ni Mkamba yupi? Eti alikutumia 30K uchome jesi. Jesi gani? Ya Arsenal. We,
Thank you so much for the platform, okay? Have a good day.
Hadi mama bye. See you.
Bye bye.
Thanks. Eti nini wewe Mkamba? Eti 32K uchome jesi ya Arsenal. Hata kama ni Mkamba fake, lakini Mkamba real alipewa hiyo pesa. Huu ni Mkamba fake, na we Mkamba fake wachana na sisi. Acha sasa nikae Acha sasa nikae big screen. It's time to sell me oh. Acha nikakojoe nikuje.
Unanuka moshi. Hey,
Hujasikia eti anachota mpaka kuni na maji?
Na kuendea kuni. Hey, mi naweza hey, hiyo maisha hapana.
Ehe.
Acha nisusu nikam.
Hiyo huko tulitoka.
Nikuje ni shine huku big screen.
Hilo ndio superwoman wewe, mwanamke bomba.
My wife.
Unajua hata wacha nikwambie, don't be surprised kama ni mtu kama Gilo anaweza kukua kwa nini kwa news kama nini segment ya mwanamke bomba.
Polisi kona umefika kunyonga.
Kenyans are crazy.
Yeah. Kenyans are crazy. Unaweza pata Gilo mwanamke mbo.
Most influential woman.
Lakini hata mi naona anafaa kupewa award ya the most supportive wife of the year.
But unajua most influential pia inawaka. 'Cause alitumia nini TikTok sana. Like there is hakuna mtu mwenye ajui Gilo kwa TikTok.
Hakuna.
Nani amjui?
Hadi kwa gava.
Yeah, ndio nasema hii award naye akipewa ni sawa. Hiyo ya most influential.
And do you know the sad thing ni gani? Gilo saizi ako na mimba. Atazaa na Samir atarudi Kenya. Gilo ataenda kukaa pale kwa kina Samir, atateswa, alafu atarudi tu kwa ushago. Atakuwa atajoin another group of single mother huko. Yeah. The difference between Gilo na HannaHannahBenta ni ati HannaHannahBenta ni bilikimo mkora, anajua kukona.
Ndio huyo Gilo akishazaa na mtoto ndio huyo hapo.
Leo ni Gilo kabisa. Yeah. Nini dreams za Amerika zikiwa zimefail.
Atakuwa anaendelea Yeah, ndio huyo saa hiyo atakuwa anatuomba unga hapa kwa TikTok.
Nani hawa anasema up, simuoni mimi.
Hebu nimuone. Huyu ni nani? Mi simuoni. Hawa wewe koma.
Amepanda. Atajoin group za single mother huko, atakuwa ameachwa na mtoto and the trend
Guy. Ui. Good morning, Nimo.
will continue. Samira atachukua mwingine pia pia yeye achwe na mtoto.
Thank you, Polisi Kona.
Hivyo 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 tukisonga.
Hivyo tu until Samir atakuwa satisfied kwa kuwatumia wote, then ataanza kuwarusha nje na kuwadharau na kuwadhalilisha.
Maskini.
The cycle continues.
Alafu si unajua Samira akishaachana na yeye atakuwa zile za ameambia mama yake nikupate na huyo msichana akikuja hapo ujue wewe ndio umemuoa. Mama ya Samira atakuwa hata ashiki simu za Gilo. Gilo atakuwa anakumbuka vile alikuwa anapikia huyo mama, anaanza kutu advise huku online venye mother in laws are from hell. So unajua wale wasichana wa mother in laws ni kupata ukifanya hivi. Si unajua wasichana wa kutu advise how to treat our mother in laws. Gilo is going to be one of them. Atakuwa anakumbuka mkimwalipika nyama alinunua na pesa yake juu Samira anatoa wapi pesa ya nyama? Si ni ile Gilo amepewa yake ya salon. Haizi hata enda salon mzuri. Wig haizi nunua wig poa. Uliona hiyo watercolor venye ilikuwa mbaya imeparara. Sababu lazima please mother in law. Mother in law lazima anunue dera. Mother in law lazima apewe dera rangi zote jamani. Hey, hey. Leo akivaa blue, kesho pink. Na Gilo akitoka ataambiwa hizi hizi nguo zake kutoka akuje. Si unajua mother in laws are toxic. Kutoka huu msichana niachie hizi hizi dera, nimekuwa nikigonjeka bure, zitachomwa zote na mafuta. Hata kumbuka venye alikuwa na shine kwa mtaa, mpaka wamama wanamuadmire. Atakumbuka kichwa ilikuwa inamuuma akivaa. Unajua, acha nikuje na kamera juu najua police corner ako hapa, labda nitapata kasimba leo, Labda lion is waiting for me. Sasa nilikuwa nasema, unajua venye nini dera, kama hujui kufunga hiyo mtandio, so unajua kitambaa ya kichwa lazima ukuwe unajua kufunga vizuri, otherwise utafunga mpaka uanze kuumwa na kichwa bure.
Si hata nitasemaje, hata zile bonnet za kufunga, kuna vile unafunganga hii yenye iko na ni tuzi tuwili twa kufunga, kuna vile ukitighten unaanza kuumwa na kichwa, unalala unaamka na migraines, unashangaa zimetoka wapi, kumbe ulikaza kitambaa. Nakwambia madhe anachukua ile mtandio, anavaa ndera yake vizuri, anakaza kichwa ti, mama anagonjeka kichwa, atakuwa anasema eh? Atakuwa anasema oh my God, kwanza hizo dera nilikuwa nazivaa naumwa na kichwa zote, zitakuwa za kwanza kupulizwa petroli, mafuta taa zichomwe zote. Yaani memories ya Gilo kwa hiyo familia itasaulika like this. Na Samira alete mwingine na atamkubali. Wale mother-in-laws. Mother-in-laws are not your mamas. Mother-in-law si mama yako for real. Sijui wanakuanga na roho gani ya kumove on haraka haraka kama watoto wao. And then their sons are manipulative. Mam, mimi nikikupata na huyo msichana ujue ni wewe utamuoa. Eh? Na ujue nikimpata kwako sitawahi kutumia chochote tena kutoka kwangu. Hey! Mama akisikia mimi sitapata pesa kutoka kwa mtoto wangu, anaisha nguvu. Anakulenga, unapiga simu unablokiwa. Unamwambia mama nakuja, nimeshaenda kwa shamba, kuja kesho. Kesho ikifika akiona simu yako anakata na anazima simu. Ukifika kwa geti unapata geti imefungwa, unatafuta wa kukufungulia unakosa. We.
Ati anangoja baby boy. Nyo. Ati akipata dem atatusiwa.
Ni nini inakuanga na baby boy yenye inakuanga so special mjulu sama? I don't understand those people who choose babies. Babies are babies.
Si wanataka baby boy, ndio baby boy inaonyesha ya kwamba ndume amemanage kuzalisha ndume mwenzake. Unafikiria na kitu ingine juu yake? Si ni mwanaume anafurahi mwanaume mwenzake kuzaliwa wewe Mikebe. That's all. Yeah, is happiness.
Gilo haoni yeye ni single mother na hajaanza hata hajazaa. Kai mtoto wa wenyewe. Lakini akina Kiki watalea tu mtoto. Kwani?
Watalea.
Gilo anamkanga anaangalia dirisha. I don't even think that amesha kuwa faced with the reality that ako married to Samir. Mnajua sidhani kama ana connect na hiyo part of her life. I think Gilo just exists. Mnaelewa? Ana exist because bado ako na oxygen inaingia kwa system yake. That is all.
Ye bora ameamuka.
Hapo tu.
Hakuna nini kitu ingine, bora tu amuke
It is so sad.
Na kukue usiku. Hana dreams, hataki kuwa anything in life, hataki kuwa na any career, ye tu ako bora tu anapumua na ameamuka, akigojea babe jioni afungue akunywe pombe atusiane akaya.
Sahi not yet.
Hizo makaratasi zikakuja kwa serikali ya US hapo South Dakota kwa polisi. The district attorney's office ikaissue warrant through a judge. Mnasikia? Vile alishikwa, mkiangalia records za Samir, bond yake ilikuwa 200, and you know that should tell you something because usually kitu yani bond inakuonyesha sana sana most of the time uzito wa kesi. Haya, si wakaanza kuchemka hapa kwa internet, wakakuja kutuambia ameshikwa, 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 itakuwa sawa, huyu tutapata justice. Sisi we started watching slowly and following because you know at that moment walikuwa on top of the world. Ndio mnasikia hizi marecording tunapewa threats hapo ati oh, if you share, if you don't share. And this should be a case that all of us should pay attention to because of how this is an typical example of how division on social media and madness on social media can make something that is so tangible be watered down. Unasikia, because of stupid competition and stupid obsession with the idea of being right. Unasikia, kesi ya Samir ilianguka kwa sababu ya Mintotos na Mtaratara. Let it be on record.
That two women who do not understand how the law works, two women who are having issues with understanding, unasikia, what substantiates to revenge porn in terms of social media na revenge porn, decided to take on a case yenye ilikuwa above them, and they could not make the same case stand in a US court of law. What is so important in a case any day is evidence. It is the evidence that will make a judge be convinced that a crime actually occurred. It is the evidence that is presented in a court of law that will convince the people that are listening to a case that this is actually a crime beyond reasonable doubt. They never paid attention to that part. They were so quick to please people on TikTok. And unfortunately, that is what happened. This, in feminism, we call them pick me women. Pick me women that will ride on issues of women to benefit themselves. Because this was an issue of a woman that had been violated by a man. And they decided, because of their own selfish interest, not to pay attention to the nitty gritties and the details that would help make this case watertight. You understand? So they decided now tuende nalo, tunataka kuwaonyesha, tunataka kuambia, unaona? And that is how they ended up using the plight of another woman to benefit themselves for a short time for the sake of social media euphoria. Shame. Shame, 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 shame. And I've said it. This is why internal misogyny is very dangerous. Unaona? Because women, and especially women that are moral protectors, they act this way. Wanakuanga hivyo 24/7. They will never ever pay attention to what is important for the sake of benefiting women. They will make everything an avenue for competition. They will not pay attention to what is required to make something become a crime that can actually be substantiated in a court of law and can lead to the conviction of a perpetrator. Hapo ndio shida ilitokea kwa hii story ya Samir na Nancy. And guess what, guys? Kwa hiyo time yenye walikuwa wanamuongelesha huyu Nancy, mnajua walidanganya Nancy aje? Walimwambia ati kesi ikiendelea tutajaribu kukuleta US. Ati walikuwa wanaenda kumleta US under a special visa for victims. Unaona? Aletwe US under special nini visa for victims. That's obviously a U visa. Alafu eti aletwe huku. Sasa Nancy alikuwa amekuwa ameuziwa the idea of coming to the US. Ndio maana sasa alikuwa anaambiwa usiongeleshe mtu yoyote, usiongeleshe mtu yoyote. Forgetting that immigration nowadays is has changed. Things have changed, bwana. You don't just sell the idea of bringing someone. Even the idea of just bringing a victim from abroad into America, it is not easy. It's not easy, my friend. See, you don't just wake up ati they were even telling her ati wataambia judge aandike barua ili kumsaidia process visa akuje asikilize kesi. The fuck? Things don't work that way. Si rahisi, unasikia? Things don't work like that. Si mchezo. So you know what? Those loopholes that they had, and that is what Samir took advantage of. Let me tell you what happened in the court. Hata before mtu aniambie, I can clearly tell you. Hii kesi vile ilipresentiwa kotini, I believe Samir's defense was very clear. They asked one question. How can you prove that I am the one that shared those nudes? That's the one question. That is the only question that he needed to ask. Na hapo ndio kesi ilianguka. Because for you to prove that someone on TikTok actually broke the law, violated the law, or shared somebody's nudes, number one, TikTok yenyewe ndio lazima ishare information na authorities Ya kusubstantiate ya kwamba account ni ya Diana Rose. Diana Rose ndiye alikuwa kwa hiyo account at that time. Diana Rose ndiye alishare hiyo information at that time, na ndio hizi the records have to be from TikTok. By the way, the police detectives can go to court and ask a judge to subpoena TikTok to get information about somebody's account. And let me tell you, the fact that you can go to a judge to request for a subpoena for an entity like TikTok does not necessarily mean that TikTok can respect that subpoena. They can respond to the subpoena by saying that they are guarded by data protection laws and they can therefore not share that information. Unasikia? Malawyers wao wanaweza kusema eh, we are not doing that shit. We ain't. And tell me why I know this. I know this because of my case na Boscan. Unasikia? And I can display those emails here to you guys. What TikTok said that they were not able to give information, unasikia, about people's data for privacy reasons. And they are tasked with protecting people's data. Unasikia? So hii ni path yenye mi nimeshapitia. I know that TikTok, hapa kwa TikTok, kesi za TikTok most of the time, unless ni kitu ime involve a threat to government, unasikia, kama, and you can make referral to the case why Montana waliban TikTok Montana because of vile watoto wadogo, teenagers, walikuwa wanajitoa uhai kwa sababu ya TikTok. Kulikuwa na trend, teenagers walikuwa wana pick up a trend on TikTok, na hiyo trend walikuwa wana copy, alafu watu wanajitoa uhai. Hivyo ndo vile TikTok ikakuwa banned Montana at that time. There are other states that have also, I think, but tried to ban TikTok. I don't, I'm not so sure. I'll have to go look that up. But there are particular places in America, states in America zenye ziliamua haitaki story ya TikTok kwa sababu ya vile matrend zingine zilikuwa zinafuatana na zilikuwa ziko harmful, and they proved that beyond reasonable doubt. Unaelewa? Hata hivi majuzi Facebook Meta was taken to court when there is a young teenager that said that because of what Instagram ilikuwa ina portray kwa FYP yake, ili make a change lifestyle yake na ikamuaffect mentally. Unasikia? And she won that case against Meta because she was consuming information that there was no way she could avoid, courtesy of the fact that Facebook and Meta was displaying this on her FYP. You go and read those things na mtazipata. Unaelewa? So that is how that case ili end up dead on arrival. And mostly because the people who were doing this case ya Samir ni Madwanzi, and I will not be afraid to say that. Unasikia? So this is what I will say, and I'll repeat it again. Before you open your mouth to try and teach people about what the law and what the law in the US says, and I say this by mimi kuna time hao wanawake walichemka eti wananiripoti kwa FBI. Again, another instance when these women displayed their stupidity. Ati they were reporting me to FBI ati juu nilitusi mtoto wa Boscan. And let me tell you, ndio maana nawaambia, yani hizi instances, there are many I can give you of how stupid these women are. First of all, FBI deals with very big cases. They also deal with cases and crimes that are across states. They deal with cases that you've threatened the government, you've threatened the safety of individuals, things that are huge, man. They don't deal with things zenye nini yenye bond ni 200 kama kesi ya Samir. They don't give a damn about that shit because they use their money and their resources. The FBI is not going to put their resources and their money to follow Samir for a recording that clearly they are not going to be looking for time ati wanaenda kuinvest ati hao ndio wanaenda kuuliza TikTok ati wapa. They don't do that shit. And by the way, let me tell you guys, hiyo barua ni hawa Hawakin Mentotos walienda kuinquire about status ya kesi ya Samir na the district attorney's office responded to them with that letter. Unasikia? Wakaambiwa Ebu mujaribu FBI, maybe watawasaidia. Yani a polite way to tell you that we are done, our hands, tumeosha mikono yetu na imeenda. And let me just say this, mimi I'm so surprised today, kumbe Minbi anaweza kuwa na akili, sikujua. The truth is, if Samir was a threat and the case was referred to the FBI because they felt that it was a credible case that held any water, trust me, I'm saying this very clearly, Samir would be in custody. Even if it is something that happened 2 or 3 hours. Because if he was a threat, before the district attorney even makes that referral, they would have already communicated with that FBI na waka make sure Samir ameshikwa ndani na amewekwa bas kuisha. Because those offices, they coordinate, they work together. And by the way, if there is a case that the FBI is paying attention to, unaelewa, na wakaona kitu inafanyika mahali, utaona tu wakifika wamefika, wanasema now we are taking over this case. The FBI does not have to be invited to a case. Unasikia? They don't have to be invited to a case. Sometimes they say ama wanasikia kuna kesi inaendelea kwa state fulani fulani kama hii, wanaamua wana make that decision, wanaingilia hiyo kesi. Unasikia? Ndio maana unapatanga mara mingi kama hata kuna shooting kwa shule, mapolisi watakimbia waende wafanye, na kidogo kidogo unapata manini wamefika, mafeds wamefika. Unajua hizo ndo kesi wanaingililianga. Bomu ikilipuka mahali, kitu ikilipuka mahali, ama mtu maybe adungwe kisu kwa train, vitu kama hizo, things that are threat to the public and the US general, the US, the United States. Unasikia? So that is how it works. But hawa hawezi wakakubali ya kwamba hivyo ndo vile iko. Kwa hivyo kesi ya Samir, as unfortunate as it might be, as it might be that it was thrown out, the main reason why this case never saw the light of the day is because two foolish women decided to handle this thing out of their ignorance. Unasikia? They thought that they were artifice, they were not. Unasikia? And their invidious behavior ended up making sure that the victim did not get justice, which is a shameful thing. Ndio nawaambianga guys, usually kwa hii platform, as much as we talk about politics and everything, pay attention to where you put some things because this is a serious matter. Revenge porn is not a joke. Unasikia? Revenge porn harms women terribly. And for someone to make it look like it's something they should use as a pedestal to try and show their might and explain how smart and brilliant they are. Okay, now let us see. Hebu tuonyesheni vile mko smart. Tuendelee sasa. Continue sharing with us the shenanigans and the bullshit again so that we can pay attention. So that we can pay attention. These women keep screaming about the degrees they have and everything, and they're so dimwits, natural dimwits. Oh, Mimi, I'm here to continue laughing and I'll continue laughing. Meanwhile, Nancy, if you're coming to the US, please, by all means, you can report some when you come here to the US. And please do the right thing, follow right, you get guidance na utasaidika. Just hire a lawyer and get guidance. Please, usiwahi deal na wamama maduanzi kwa hii TikTok, nimekuambia. Don't ever deal with balatrons on TikTok. Don't. Unasikia? Because you will end up in a very bad place. That's what I would say. If you ever want to succeed in anything on this platform, mtu asiwahi kukwambia niko na connection huko Kenya, ninaenda kukutupatia ma CID, ninaenda kukutupatia ma CID. No. No, you are not going to go anywhere. Na hiyo story ya sijui unaambiwa uende ujifanye unataka kujinyonga, achana nayo kabisa. Anyway, it is a shameful thing that a man that actually clearly violated a woman never got to be held responsible because of two dimwits on TikTok. Shame.
That is how patriarchy and internal misogyny works. It will use women to harm other women while elevating and allowing a perpetrator to go scot-free. Perpetrator to go scot-free. Useless. Na meanwhile ninangoja kushikwa na FBI. Mamboro protector walikuwa wanaenda kuripoti, Mintotos walikuwa wanaenda kuniripoti kwa FBI on behalf of Boscan. Utadhani ni bibi ya Boscan. Hey, I wanna say what? Auntie, this woman, she is bullying people. She's now trying to harm a child. She's harming a child, harm a child. She's harming a child. Mjinga. Si mulikuwa mnaenda kwa FBI? Wakajaribu mpaka kazini nyo. Useless bagamanias. Mimi hizo vitu mnaweza jaribu nayo beginners, wale watu wa A, E, I, O, U. Diana is not in that era, my friend. Mimi niliwaambia mnijaribu, niko hapa, kazi yangu itakuwa nitawanyorosha nyoro nyoro mpaka mwisho. Unasikia? Ati yeah, she's not shit. Ebu Zubeida, mimi leo niko hapa nini, dawa imekataa kufanya kazi, nilale. Weka nisikie nini huko nje. Makena, habari yako?
Ndio nimetoka harusi.
Oh.
Mko aje?
Uko poa, umetoka harusi ya nani?
Si niko Seattle.
Oh, haya. Sawa, Zubeida tuwekee tusikie.
Haya, wacha nirudi huko.
Hakuna matata mimi mtoto wa mama wajinga tunakwambia.
Tulikuwa kwa nani?
Ah.
Bwana Luseino na Mary na kijana mwingine hapo. Tukakuja tu na matatu mpaka Tao. Luseino na Mary na kijana mwingine hapo.
Kisumu kila mtu kama
It makes sense. Maybe. But kama kweli iliripotiwa vizuri and you use umetumia lawyer na kila kitu, umetumia lawyer na kila kitu na all procedure. Kesi
Hello.
Hautaangusha ring light na wewe.
Ni nini nafanyika tena? Pola mambo. Udukujua ni kwangu huku. Makena.
Yes D. Ah, sija mute.
Oh, weka tuweke.
Mlikuwa mnasikia wapi?
Makena.
Yes D.
Kwani what happened? Ulikuwa wapi hapo ulikuwa unasema? Oh, pole. I thought that you are putting tusikie nini kenye inaendelea huko nje. Unaona?
Huku nje hakuna chai.
I thought that si tu nani na Zubeda alikuwa na Zoom FYP. That's what we were saying.
Oh, mlikuwa kwa FYP.
Unaona?
Hebu niangalie.
Makena, niko kwa simu na rafiki yangu anakuja, nimetoka kidogo nje na kama. Kindly.
Makena weka. Tuweke.
Ah, acha nitafute FYP.
Nitisha nikuje.
Ati Pau anasema anaenda kwa Queen kesho kumchapa kofi. What for? Mtu kama Queen unasumbukana naye kwa nini? Ndio hata hapa kwa TikTok mnafaa kuachana na watu. Let the people deal with their issues. Hao watu wameamua wanataka kukunywa. Guys, there is no amount of thing you can do to a person mwenye ameamua kukunywa. Achana, ile siku ataamua kivyake atoke huko ndio atakuwa sawa.
Sorry, sorry.
Sweet. Kwani FYP
Amekuja kuletewa eh? Ni nini Makena?
kwani FYP Losa ndo hapa.
But it's $1,000, not cash. Not Kenya shillings. It's $1,000 we are betting with Mtaratara.
Wanabet 1,000 kuhusu
Hi, Mysterious, how are you?
Ndo naingia.
Hey, 4P. Hi, Mtaratara.
Hi, Mtaratara.
Kwa nini nakasirisha Mtaratara and the issue was looking nini and demure? But there you are looking Mtaratara side.
You know, criminals, those alleged perpetrators will come together. I'm not giving you the details of my progress.
Allah.
So mukae mutulie.
Allah.
Yeah, wachana now.
Okay, I missed you.
Let's play the recording. Mysterious, 1 minute. There's something we are replaying here.
Ah, okay.
Okay.
Ah, kwani hakuna sauti?
Haya, sikiza usikize vizuri.
Mnakuja kumention watoto wa Mtaratara hapa. Watoto wa Mtaratara wako kwa hii conversation. If you come on this live and mention Mtaratara's children, I mute you.
Yeah, just mute them.
Be able to grant her visa kuja huku ati akuface. I've never heard it. What they have to is they have to, because at the end of the day, my lawyers already demanded that my accusers to face me.
Umesikia Gigi?
Samir says she has to come. My lawyers already demanded my accuser should be present or to come or something. Let me just take it back. Baba, put the TV nini down. It's too loud. We have to let put it down.
Mama. Hör auf, da rumzufummeln!
Ah, thank you, asante.
Ah, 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 ah. Kinda wewe koma.
Usikize vizuri.
Wewe lawyer yako amekwambia ati Nancy, they will be able to grant her visa kuja huku ati akuface. I've never heard it. What they have to is they have to, because at the end of the day, my lawyers already demanded that my accusers to face me.
Umesikia Gigi?
I have not done anything.
Jana nilisema Nancy anaenda Amerika.
Yes. So I need my accuser to come and face me. So they have to facilitate travel from Kenya to the US for me to be able to face her. Akienda huko anyimwa visa. Hawezi nyimwa.
Umesikia?
Oh, it's kama wajaka.
Thank you. Kuna difference ya kukuwa judge na kukuwa mfungwa USA. Tafadhali. Siku zingine nikijaribu kuongelea mambo ya legal, mtu asijaribu kuninyamazisha. But mtu ameshikwa shikwa sana imaanisha anajua laws. Nancy anaenda majuu whether you kiss me or you take me.
Chekesha akili kierere.
Walikuwa nasema
Na tunaamua whether you ndikini or kindini or whatever.
Huyo ni Judge Cinderella. Yalikuwa amewarekoda kina nani. But you can hear even us just saying, "Oh, okay."
Unajua hapo hiyo wakati Cinderella alikuwa anatumika properly.
I've never heard something like that, but my lawyers are insisting.
Yeah.
But you know, also you cannot believe what Samir says. Samir also says sometimes what you people want to hear. Especially when he knows he's caught in a corner, he wants to play like, "Oh, my lawyers wamefanya hivi, yeah, they've demanded this." Sometimes he gets so delusional in his stories, you don't know. And then he comes the next day, because I remember this live. It was a live yake tu na Steve Nice. And then he came afterwards akasema it was not even about Nancy, it was about the sijui mama ya mtoto wake ndiye alikuwa amempeleka mbele, hakuna kesi ya Nancy mahali popote. You remember?
Yeah, but he was clearly saying Nancy. Sasa sijui if he meant
Yeah, but you can also not believe him. Si ndio nasema he keeps giving different versions of the same story.
Someone, nini Karina iko wapi? Someone saying Karina has the details of that case. If it went to court, Min B, you should be able to get it, to look it up.
Kesi ya nani ilienda kotini but it was nje.
For me, Nimejaribu kusearch jina yake for me to get his criminal records. It's charging me a fee, but I don't think kuna vitu siwezi waste my money on, FYP, to get somebody's background or criminal history.
Yeah.
There are things I can't waste my money on. Hata kama ni $3 siwezi.
But Min B, there is a time he appeared on Nini because I remember his case was the first case where we went. Sisi watu wa Kayole, we knew about this zooming thing na kesi.
Yes.
He went to court, so that one is on public domain. I don't think that one you have to pay.
Sijui, for me ainilete just the same way Betty. Do you know mi simu yangu, I don't know the settings zenye niliweka. Mi simu yangu hata ukituma nude siwezi pata, iwezi come through. I don't know, for some reason iwezi.
He went to court, but the South Dakota
Yeah, but the first one where we zoomed ilikuwa kuhusu nini baby mama yake. It had nothing to do with your case.
I hope
Yeah, hakuwahi fanyiwa zooming. Samir has never been zoomed like we do Biggie's case. Never.
We did.
No, There was presentation of paperwork.
We did. Yeah, but that Yeah, lakini ndio unauliza hiyo presentation ya paperwork.
Everything filed in court.
It had nothing to do with Nancy.
No, it wasn't. It was to do with Nancy. I remember that Cinderella did that zooming.
No, we read even the name of the person who had ninit him. Mtaratara, usijaribu kutuchanganya hapo because that is where we knew hiyo kesi yenye tulikuwa tuna, because we believe that time it had something to do with Nancy, only to go to the court records to find out that his nini ndiye alikuwa amemshtaki juu I think he had put like the pictures of the kids kwa social media au kitu kama hiyo.
Ah, that was a narrative from our opponent who said case is
No, we read it. We read it.
Really?
Yeah, si ilikuwa kwa nini even the time kwani the way we get the case and the whatever, we went even to the records and we saw Samir versus who and who.
No. That was the case. When you do the search, it was saying sharing photographic material without consent. So it didn't say pornographic. And that is why our opponents decided to say Samir brought into limelight watoto wenye alizaa na baby mama bila consent. Remember, this is the same baby mama who went to South Dakota and bailed out this guy. So the narrative was not getting in. It was a way of our opponents trying to trash us and they could not believe it was his case.
I am Taratara. I wish someone else mwenye alikuwa kwa hiyo time anaweza kumbuka. FYP, were you there when we were watching that?
Uliza Mage alikuwa Mage alikuwa team opponent.
Let me tell you what.
Sikudanganyi.
No. Now I'm trying to get a neutral person mwenye anakumbuka tukizoom hiyo kitu.
Hata tukikumbuka it will do us no good because the people
No, it will kwa sababu Mtaratara is trying to insist whatever we saw that day, it was their case, and that is when we knew it had nothing to do with this case ya Nancy.
No, it was our case and it was written unconsented sharing of photographic photo. So when people saw photo without porno, they decided to say it is a baby mama.
Even the guy, even the person who was the person who had taken him to court was not, the name was not this woman.
The name was not disclosed, yes.
Ah, yeah.
But Samir was there versus the state.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.